Mambo fulani. Kwanza nianze na ile clip nilirelease juzi nikiwa hapa Rift Valley, kwa sababu mimi ni mtu wa Rift Valley, mimi ni mtu ya Nakuru County, mimi ni mtu wa constituency ya Bahati, lakini mimi ni mpenda amani na nimezaliwa na watu yote hapa Banita. Kwa hivyo napenda amani, na sipendi mkabila na msukumano. Na nilirelease statement juzi ya kusema mambo ya rais kutembea Central, na nikatoa maoni yangu ile nilitoa, wengi waliweza kuona, na nikasema it should be peaceful. Watu ya Central sioni wakiwa na shida kwa sababu walipiga kura 47.4%, so wanagojea jasho yao ambayo wanarudishiwa na rais. By kisheria, the president is the president of the country who was voted by those people from Central. So I don't think there's any problem for that. Okay, I saw a different opinion, which is allowed. I cannot react with any. Whoever thought I said good, whoever thought I did not say good, that's your opinion. We cannot think on the same direction, all of us. People think in the different opinion. Na ndio inasemekana lazima tuvumilie, lakini mtindo ya kufikiria, ukitukana Ruto, wewe iko na Gachagua. Usipotukana Ruto, hata wewe iko na Ruto. Those are very bad opinion. Hii inazunguka ya ukabila kwa watu. It's very bad. Kwani watu waliumbwa watukananage? We need to respect each other. And the same, don't forget that the same people of Central, they voted for the president. Even if there are issues, they are not agreeing. But there's a constitution. You can challenge him, but you cannot abuse. I've been saying that all the time. Respect that office. And there's time for everything. This time, na nikasema, hii wakati huu ni wakati wa maendeleo na mazungumzo. Uchaguzi uko miaka 2 na kitu inakuja. Na mkiwa mnaletewa pesa ya kodi yenyu ile mmetoa, then iwe sasa itakuwa ni vita kwa nyinyi kukataa kuletewa. I don't think it's good. And people of Mount Kenya hawana shida. I've realized that. They have no problem for that. Na watu wa Mount Kenya si watu wa kupigana. Hawakuzaliwa na vita, walizaliwa na mkono wa kufanya kazi. Like now they're so busy in the shamba. Kulimia, hawatakai kuona mvua ikinyesha. Watu wanaingia kwa shamba. Kupanda chochote itaweza kupandwa. And I know they are busy that way. Na ninasikia rais ataweza angazia kwa redio za milima leo. Namshukuru, aongee na hawa wazungumze na waambie opinion yake, kwa sababu I also believe that the president is not a mad person. Na ni mtu pia angetaka term ya pili. So negotiation na kuzungumza, I don't think iko kwa sasa kwa mambo ya 2027. No. Iko ya kusema mlinichagua na mkalipa kodi, kodi yenu ndio mimi narudisha. Nasikia barabara zinalimwa huko. Sasa tukipinga ati barabara isilimwe, project isifanywe. Yes. I can hear people saying he did this, he promised this that time. That's okay. Let's start fresh. Because there's chance and there is money. Let's start fresh. Lakini hiyo ya kusema alikuwa alisema yawezekana. Hata ulikuwa utongoza bibi yako, kuna mambo ulimwambia ambaye si ya ukweli na haikufikania. Na yeye akakudanganya vile yako honest. Eh? Mpaka wengine wanadanganya akasema ati kama sikuoni sikuli chakula. Uongo mtupu. These things, it's a human being. So let's open new chapter. Vile mnaendelea watu tukiangalia. I know there are other regions ambayo wanafurahi sana, wanangoja waone milima ikiwa na shida. Shame on you. There will be no shame on abusive of the president. And that's what I'm appealing. That is me. My thinking with my wisdom. I've worked with Moi, Kibaki, Uhuru, na tumekuwa na hii ya Ruto. Hata kama tuko nje, tumekuwa naye. Lakini Kenya still remains. Kenya ni yetu. Na nchi ni yetu. Na kabila zote tuko pamoja. Lakini ningetaka rais akiangazia jioni, niwe nimemjulisha habari.
Ulizunguka Nairobi, sehemu fulani wakakusikiza, sehemu fulani wakakukemea, sehemu fulani wakaiba watu, wakachoma watu na visu, wakaruti magari ya watu. Ninasikia kuna viongozi wana mobilize watu ya Nairobi kwenda milima na wewe. I urge you address that when you are talking to the people and tell people of Nairobi to stay in Nairobi. You finished with them, you are going Central. Na hakuna mtu anaenda kukutetea Central. Hawakukuja kutetea ukiomba kura. It was you and the people of the Central. Hiyo mambo nasikia kuna hoteli fulani na fulani, sitaki kutaja hiyo watu, from reliable sources. Walikuwa wanatafuta pesa, wakipanga pesa kupea watu. Na watu wa Nairobi nayo wengine very greedy. Yaani mnataka mlete hiyo mambo huko. Mfanye watu wawe scared. Muharibie rais na watu yake ya Central mpangilio ya kuzungumza. You know when people realize that, people will not come in the meeting. You know when people realize kutakuwa rais akiondoka msukumano wa kuvunja maduka na kuvunja mifuko ya watu na magari, people will not go. Can you address that? Watu wa Nairobi limalizana na hawa wakae Nairobi. Hiyo naenda milima, malizana na watu wa milima. Wakati ulikuwa Western, Kisumu, watu ya Central hawakuenda huko. So deal with the county as you are doing on your own way as at the present ule aliomba kura. Siku ya siasa nasema ni 2027. Lakini for now unaletea watu kodi zao na shukurani ya kazi ile walifanya. Na hakuna mtu anaenda kukupa kura uweke mfuko. Watu wengine wanaona ni kama kura anaenda kupewa uweke mfuko ya 2027. No. Let's be people respecting each other. Na mimi I've just given the statement ya mwisho ya kuwish well to watu ya milima na mazungumzo yao na rais na project zao na rais. We cannot be that we are leaders and we are continually inciting people. No. Kama sikukupa jana nikupe leo, iko shida gani? People should respect each other. Mheshimiane. Hii siasa ya Kenya imekuwa kali sana kwa sababu ya mdomo yetu. Mdomo, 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 mdomo. Watu wanatoa mdomo ni kama wana. Niliona Murkomen akiongea jana. Hasira mingi. What is it for Murkomen? Hasira ni ya nini? Eh? Unakuwa impeached. Unaongea mambo ya ukabila, mambo ya Central, mambo ya Gachagua. Forget about Gachagua, don't tell us. Wewe kaa Nandi, fanya kazi yako ya Nandi. Unakuwa impeached huko. Kuna shida zote umejaza huko ya wizi ya pesa. Wewe ukijifanya you are holy. Lakini ukiona pahali ndio usamehewe makesi ile na kufuata, unajua sasa ndio nitasupport rais. Una support rais kama nani? Mimi sikuona rais akiomba kura Central. Wewe Sang, kama ulienda na rais huko. Sikuona. Leave the president alone. Wacha mambo yako ya ukabila na kurukaruka. Naongea hii sijui kama ni nini. Who are you? Stay in Nandi. Do your work in Nandi. Do you know Nandi wale mnasukumana na hawa huko? Wachana na mambo ya siasa, ndio sasa ati ile makesi huko nao zipelekwe kotini. We, wacha hiyo siasa ya pesa nane. Wacheni nyep nyep kama nugu iko juu ya miti. Wacha rais afanye kazi yake na watu yake. He deals with the people how he knows. Let's respect each other. Mambo ya mdomo yetu ndio itaharibu nchi kuchoma. When you put a signal ya kuoneshana ni kama hakutakuwa na peace 2027, what do you suspect? Watu wataanza kujipanga kwa njia zingine tofauti. International wataanza kuangalia nchi yetu in a different way kwa sababu ya statement yenu ya mdomo. Kila mtu afanye kazi yake. Murkomen, fanya kazi yako pahali wewe iko. Tuliona wewe ile ulifanya ukiwa kwa barabara. Tuliona wewe ukiwa kwa mpira. Tumeona sasa ukiwa OP. Please humble yourself. Don't talk like you are flying. Don't talk like there will be a force somewhere coming another election. Wacha rais ajitongozee kura, msiharibie yeye. Na mimi niliwaambia wakati ya Uhuru na Ruto, Wakalenjin nikaambia nyinyi mnyamaze, mfunge mdomo, hii vita ni yetu sisi wa Kikuyu. Na tukapigana tukaweka Ruto kwa kiti. Hata hii vita sasa sio yenyu, mnyamaze kabisa. Mngekuwa mnatuambia hii vita mtapima, hii shida mtamaliza, ndio mngekuwa mnatuambia. Lakini sasa mliingia huko, ulevi ikaingia, Madaraka juu, pesa juu. We are there and we want peace. Hatutaki mambo mengine. That's what I urge the president. Address people of Nairobi wakae Nairobi. Wacha watu ya Central uongee na hawa county by county. You'll be able to assess, you'll be able to know where the problem is. You'll be able to talk with them. Na kama kuna wabunge wanaitisha pesa ati kumobilize watu, people can be mobilized by the MPs of those areas. Because huko ni kwao. Lazima wapeleke watu pahali rais yako ni kwao. Those people can mobilize. Ili waende wapelekee watu rais azungumze na hao wasikie wanasemaje, but not from outside the county, not from Nairobi. Hapana. Your Excellency, address that when we are talking today.